Ya leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi Juni mwaka 2013. Hujambo na karibu. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh.
Nami ni Mashirima Kapombe, natumai kuwa umeshinda salama, lakini kwanza tupate taarifa kuu za hii leo.
The excuse being given that the two houses could not agree is a fallacy, because the attempt was never done to see whether the two houses would have a point of convergence on the division on revenue bill.
If, for example, during that debate, the people of Kenya are of the opinion that they don't need the Senate, then well and good, we will pack our bags and go home. But we cannot have a system of devolution entrusted, or which is entrusted on the Senate to protect, if you do not strengthen the Senate to do that role. You cannot have your cake and eat it at the same time. So in
We are convinced that the signing of the Division of Revenue Bill by the President is not in the public interest, and it will most certainly kill devolution. Two, we are therefore proceeding to court, and we are also proceeding to seek an amendment to the Constitution to provide clear safeguards for devolution.
Hatutokaa kimya. Sasa maseneta na magavana kukusanya sahihi za Wakenya ili kufanya marekebisho ya kikatiba ili kuokoa ugatuzi, huku wakipeleka kilio chao katika mahakama ya juu kubatilisha idhini ya rais kuupitisha mswada wa ugavi wa mapato.
The transgender community in Kenya I was advocating for the formulation of national guidelines for the management of gender identity disorders. So we made some submissions to the technical working committee or group that was tasked with that endeavor.
Audrey sasa peleka kilio chake mbele ya bodi ya madaktari ili wanaoishi na hali kama yake ya kuchanganyikiwa kijinsia wapate sikio bila ya ubaguzi. Iwapo kilio hicho kitasikilizwa, tunasubiri kwa hamu kuu. Ni visa ambavyo bila shaka vitatamausha wadau wa elimu na wazazi. Ongezeko la wanafunzi wa kike kuachana masomo kutokana na ujauzito. Shule ya Chepkurur Mlima Elgon ndio sasa inamulikwa baada ya wasichana 17 kupata ujauzito na kupungia mkono masomo yao. Pengine walitamani sana kuwa watumishi kwa wote, lakini mbinu yao ilikuwa kinyume cha sheria. Makurutu bandia 17 huko Nyeri sasa wako kizuizini kwa mashtaka ya kughushi stakabadhi za mtihani wa kidato cha 4 iliyojiunga na chuo cha polisi huko Kiganjo, lakini mkono wa sheria ukawakamata. Na hatimaye akili ni nywele, kila mtu ana zake, na kwa kuwa ajira hazipatikani, ukitumia bongo lako hulali njaa. Ndio muktadha ameuchukua kwa moyo wake wote kijana mmoja anayekula jasho lake kwa kuchora picha za watu barabarani huko Mombasa. Ndio makala yetu ya kila Jumatano ya Bongo la Biashara.
Karibu. Bajeti ya shilingi trilioni 1.6 inayotarajiwa kuwasilishwa bungeni ni moja ambayo imetajwa kuwa kubwa zaidi katika historia ya Kenya. Kusomwa kwa bajeti hii hapo kesho ndio pia itakuwa kama kule kupigwa firimbi ya kuanza utekelezaji wa serikali za kaunti. Na kwa mara ya kwanza usomaji huu wa bajeti hii ya kwanza chini ya serikali ya Jubilee hautokuwa na mbwembwe kama ilivyokuwa awali. Kwanza kwa kuwa waziri wa fedha si mbunge na bajeti itawasilishwa bungeni tu kama mswada wa kawaida. Na kwa kuwa vyanzo vya mapato ya serikali vinazidi kuwa hafifu, kamati ya bunge kuhusu bajeti imependekeza kupunguza fedha zilizotengewa miradi ambayo wanahisi sio ya muhimu. Siku moja kabla ya kusomwa kwa bajeti kesho, tunaanza kuangazia taarifa kadhaa zinazofungamana na bajeti ya mwaka huu wa mwaka wa 2013 mwaka wa 2014. Na kwanza ni mapendekezo ya kupunguza fedha yaliyotolewa na kamati ya fedha ya bunge. Kwanza kabisa tukiangalia hapo ukutani ni kuwa zile fedha ambazo zimetengewa bajeti ya mwaka huu ni shilingi trilioni 1.6. Na kutokana na bajeti hii kuonekana kuwa kubwa sana, kamati ya bunge kuhusu bajeti imeweza Kuipunguza katika miradi kadha wa kadha kuhakikisha kuwa bajeti hii si kubwa kwanza, si kubwa sana. Na kwanza kabisa tutaangalia katika miradi ya kurekebisha utendakazi serikalini, fedha zilizokuwa zimetengewa hapo mbeleni ilikuwa shilingi bilioni 3, lakini sasa kamati ya bunge kuhusu bajeti imepunguza fedha hizo kwa nusu ili ziwe shilingi bilioni 1.5. Pesa hizi zilikuwa haswa kwa wafanyikazi wa serikali ambao huenda walikuwa wapewe mafunzo ya jinsi ya kuwahudumia wananchi. Mradi mwingine ambao umefutiliwa mbali kabisa ni ule mradi wa unyunyuziaji maji shuleni. Hapa zilikuwa zimetengwa shilingi bilioni 2 za mradi huo, lakini sasa fedha hizo zimeondolewa kabisa. Na hapa huenda kamati ya bunge kuhusu bajeti iliondoa ufadhili wa mradi huu kutokana na ule mwingine wa Galana uliotangazwa Jumatatu. Na upande mwingine ambao pia mradi huo umefutiliwa mbali ni wa kilimo shuleni, ambapo fedha zilizokuwa zimetengwa ni shilingi milioni 105. Na hapa swali ambalo huenda lilijadiliwa ni ukosefu wa kutajwa kwa shule zitakazofaidi katika mradi huu. Mwingine ambao bado ni kuhusu ukulima ulioondolewa kabisa ni ule wa miundo misingi ya ukulima. Hapa fedha zilizokuwa zimetengewa ni shilingi bilioni 1.3, lakini fedha hizo zimeondolewa kabisa, na hayo ni kutokana na labda kuwa miundo misingi hii inaweza kufanikishwa kupitia mradi wa Galana uliotangazwa mnamo Jumatatu na Wizara ya Ukulima. Pia kuna zile fedha zingine za afisi ya yani Wizara ya Fedha, ambapo fedha zilizotengwa ni shilingi milioni 278, na kamati hapa ilionelea kuwa afisi ya Wizara ya Fedha haihitaji kuimarishwa mara kwa mara kumpendeza waziri anayeingia afisini, na mradi wa daraja kutoka Wizara ya Fedha hadi jumba la bima halikuonekana la maana. Nyingine ambayo fedha ziliondolewa ni ya urekebishaji wa katiba, ambapo shilingi bilioni 4 zilikuwa zimetengewa mradi huo, lakini fedha hizo ziliondolewa. Na ya mwisho kabisa, mradi wa mwisho kabisa ambao ulipunguziwa fedha ni katika kamati za bunge na pia zile kamati za katiba, ambapo fedha zimepunguzwa kwa asilimia 15. Kamati nyingine ya kupambana na umaskini pia imepunguzwa shilingi milioni 170, na kulingana na kamati ya bunge kuhusu bajeti, fedha zilizopunguzwa ni zaidi ya shilingi bilioni 15 ambazo huenda zikafaidi miradi mingine. Na sasa nampisha mwenzangu Ahmed Darwesh aweze kutupatia taarifa zaidi kuhusiana na bajeti ya mwaka huu.
Naam, shukrani sana Mashirima Kapombe. Mtazamaji, ikiwa tungalipo na kwenye taarifa inayofungamana na bajeti, ni kwamba tukisalia katika mada hiyo hiyo ya bajeti, serikali kuu inatarajiwa kusoma bajeti yake ya trilioni 1.6 hapo kesho. Wakenya katika mitaa mabanda hawapangi bajeti ya wiki au mwezi, kwani kwa wao lile la muhimu ni kupata kula, kulala na hata watoto wao kufika shuleni na kusoma. Ndiposa basi tunajiuliza, je, wao huweza kumudu vipi maisha yao na vilevile kujipatia mapato yao, hali kadhalika kupanga bajeti zao za kila siku ya maisha yao. Agnes Penda basi alipata fursa ya kuzuru mtaa wa Korogocho ambako wenyeji wameanzisha biashara ambazo bila shaka huwezi kuzipata katika sehemu nyingine yoyote ile ya taifa la Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mitaa iliyopambwa na sifa ya kusheheni mabaya yote jijini. Uchochole ni jambo la kwanza kwenye mitaa ya mabanda, lakini aghalabu wenyeji hapa wanaishi maisha ya kawaida kama wengine. Katika masimulizi haya na utia wino ukurasa wangu wa kuangazia zaidi biashara wanazofanya ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Ni jambo linifanya kuvinjari mitaa ya mabanda kama vile Korogocho kuweza kujua, je, ni biashara zipi hizo ambazo hazipatikani kwengine kote na kwa nini wenyeji katika sehemu hizi wanazipendelea zaidi. Na iwapo nadhani hawajistareheshi kwa mlo kinayahe, basi umenoa. Pembezoni mwa mtaa hutakosa kupata magunia haya yakiteremshwa kutoka kwenye mikokoteni. Ndani ni vipande vya mikate, mikate yenyewe ambayo haiko katika hali ya kuridhisha. Ni pukute, chenga na vipande vilivyokataliwa. Inauziwa wenyeji baada ya kutolewa kwenye maduka ya kuoka mikate na keki. Na ukiwa na bahati kama Pita hapa, basi unaweza kupata mikate ikiwa mizima na kuiuza kwa bei nafuu.
Ule hawezi kununua kama hii ya 10, namuuzia 5.
Ni mtaa ambao kula mkate si lazima uwe na shilingi 50 kama unavyouzwa kwingineko. Mifuko hii ni ya mkate wa shilingi 10 na bila shaka waweza kutosheleza familia nzima. Bi Esther Wairimu ni muuza keki japo kwa vipande. Wateja wake wamefika kwa wingi. Ni wanafunzi wa shule za msingi na uwezo wao ni shilingi 5 hadi 10. Kipimo hapa kina jina lake, Anyona. Keki ambazo pengine zingetupwa jaani zimepata manufaa.
Tunanuaga na kilo, kwa hivyo ni kulingana na venye utapata hizo keki.
Hatua mbili tatu kutoka hapa nikavutiwa na jengine. Mzee David Odero amesifika mtaa huu kwa kuwauzia kuku wenyeji. Meza yake imesheheni miguu ya kuku, vichwa na shingo.
Nauza vichwa ni vichwa, kwa kizungu ni
Ananyeleza fungu moja ni shilingi 10 tu. Wateja wapatikana na faida yake ni shilingi 200. Ni mzee aliye na umri wa miaka 65. Kwa miaka 40 amekuwa akirauka kwenda vichinjioni kununua na kuonjesha majirani ladha ya kuku. Kwa wenyeji, biashara zao hapa ni za kusaidiana. Kila kitu bei ni nafuu, hutakosa kitoweo wala kiamsha kinywa.
Vitu ndogo ndogo, mguu ya kuku zenye zimechomwa kwa barabara zinauzwa bob. Unajua kama hapa mtoto anaweza kuja kama huyu akuulize, mama, uko na samaki ya bob? Unajua wizi iwezi ingia mitaa kama Buruburu, Westline ni hapa kwetu tu.
Maisha magumu ndiyo yaliyowalazimu kuishi katika mtaa kama huu, kwani kila kitu chawezekana. Hapa ni kuishi siku baada ya siku. Asikubali yeyote kutiwa tumbo joto na maisha ya kesho, na zaidi kuzingatia ujirani.
Sukari unajua hapa tunategemea hata ya 10 ni kunywe chai. Mtu anaenda kwa duka, mwenye duka kuna sukari ya kobole. Kwa natuchomea kwa karatasi hivi. Au ukichukua ya kobole, majani ya tubo, ukifika kwa nyumba tayari umekunywa chai kama mwenye amenunua nini? Sukari kilo 2 ama kilo 10.
Naweza kuona mambo haya katika shule, wakati ambapo mtoto anakuja shuleni, labda amekosa kalamu ya shilingi 5, kitabu anakosa, wakati mwingine pia mlo hapati. Sasa hiyo inatueleza ya kwamba kidogo mambo ni mazito nyuma.
Lakini yote 9, 10 ni kwamba maisha yao ingawaje wanajimudu na kichache walichonacho, wanatumai kuna atakayewa kuna mgongo uongozini jinsi walivyowakuna wakati wa uchaguzi.
Watu wengi wenye wako huku ni wajane, mzazi mmoja mmoja, yani labda vita ilitokea kwa familia, watu wakakosana, mtu anachukua watoto anaishi na watoto peke yake. Sasa wakileta vitu kama loan, na waangalie wale wazazi wako, mtu ako peke yake, wamsaidie hiyo biashara iinuke, hiyo ni sawa.
Kwa mzee kama David, maisha magumu yanamwandama hadi katika siku za uzeeni, na angetaka pia kupewa mkono usaidizi, kwani baadhi ya wanawe 10 ambao angewategemea hawana nafasi za kazi wala baadhi, na isitoshe wengine wameshaaga dunia. La zaidi, bajeti inaposomwa na fedha kutengewa watu kama yeye katika jamii, asisahaulike.
Mbona hawawezi wakasema tuje tulete kama yule umekuja hivyo, niongeze mzee, mko ngapi hapo? Liita watu mwambie siku fulani tunataka tusaidike na kitu fulani.
Lakini hadi pale maisha yatakapobadilika kwa kila mja anaishi mitaa mabanda na kuwa afueni, basi biashara kama hizi zitazidi kusheheni. Ni hali ya maisha. Agnes Penda, KTN Leo, Korogocho, Nairobi.
Na bila shaka Waswahili husema mtu hujikuna ajipatapo. Na katika mfumo huu wa ugatuzi, kila kaunti sasa itabidi kujibidisha kuimarisha rasilimali zao ambazo ndiyo kitega uchumi.
Na kaunti ya Nakuru haijaachwa nyuma. Zipora Karani ana uchambuzi zaidi kutoka Nakuru.
Kaunti ya Nakuru ina maeneo bunge 11 na wodi 55. Jina Nakuru linatoka jamii ya Wamasai, yani Naikuru, maanake eneo lenye vumbi. Ni kaunti inayoimarika kiuchumi na kuwapa fahari wenyeji kutokana na vituo vya utalii vilivyopo, mfano shimo la volkano la Menengai, mlima wa Longonot, ziwa na mbuga ya wanyamapori ya Nakuru na eneo la kutazama ndege wa aina tofauti, eneo la Elementaita.
Others read things like creators from the book.
Ours, we see them every day.
Mji wa Nakuru ulisifika hapo mbeleni kwa kuwa mji ulio msafi zaidi eneo la Afrika Mashariki. Na gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua ameahidi kwamba atarejesha hadhi hiyo ili kuvutia watalii na hivyo kuongeza mapato ya kaunti hii.
Government is working on revival of this lost glory. We have set up modalities to ensure that garbage collection is at its peak. This will be done in collaboration with the public-private partnership.
Kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya maeneo yanayotizamwa kwa umakinifu na taifa nzima kuona jinsi wenyeji watatumia rasilimali zilizopo kujiendeleza pasi na kutegemea mgao wa serikali ya taifa kila mara. Kwani kando na mapato kupitia utalii, vivutio hivi vinaweza kutumiwa kutoa nafasi za ajira kwa wenyeji na hivyo kuinua hali yao ya maisha.
I took a walk to the top of the Menengai crater, and I would encourage you of you to visit there because it's a beautiful scenery. From where you see the bottom of the crater, you see Subukia, the whole of Subukia and Bahati. You see our town, you see our lake.
Mbusi Atekeri John ni mkaazi wa Nakuru. Alikuwa akifanya biashara hapa kabla ya kuelekea nchini Rwanda mwaka wa 1994. Amerejea nchini na anasema uchumi wa eneo hili utaweza kuimarika tu iwapo uongozi wa eneo hili utatumia vyema vitega uchumi vilivyopo, hasa vituo vya utalii na kilimo. Maeneo ya Molo, Njoro hadi eneo la Subukia ni maeneo yanayosifika sana kutokana na kilimo cha nyanya, viazi, kabeji, matunda, viazi vitamu na mboga. Kilimo ambacho kinaweza kuboreshwa hata zaidi ili kuongeza mapato ya wenyeji.
The governor must start putting a strategic plan and what we call resource mapping so that they can know where the best resource for the county, so that they can use it to tap the immediate resource.
Gavana Kinuthia anasema kando na kuelekeza jitihada zake katika kuimarisha utalii, ataupa ukulima kipaumbele. Shirika la AFC limesema litatoa fedha kwa usaidizi wa wakulima.
Kwa hivyo vijana wetu tusipuuze kazi ya shamba,
Jitihada pia zitahitajika kuelekezwa katika ufufuaji wa viwanda eneo hili. Tizama kiwanda hiki cha Pareto kilichoko mjini Nakuru ni mojawapo ya viwanda vikubwa ulimwenguni, lakini tatizo ni kwamba shughuli hapa zinatatizika kutokana na madai ya ufisadi pamoja na kuwepo deni la takribani shilingi milioni 4. Iwapo kitafufuliwa, basi kinaweza kutoa nafasi za ajira milioni 2 kwa wenyeji.
kumaanisha kwamba sisi wananchi wote wa Nakuru tunaweza wacha sekta zingine na tukute tuko kazini katika hiyo sekta peke yake.
I've directed the board and the management of this organization to give me proposal that will give me a roadmap on how they want to turn around this organization.
Kamati imebuniwa kutafuta mbinu za kuboresha kilimo cha pareto eneo hili. Kamati hii inaongozwa na kamishna wa kaunti hii Amos Gathecha, washikadau katika sekta ya pareto na wanachama. Naibu gavana wa Nakuru ndiye atakayesimamia mradi huo wa kuinua sekta ya pareto. Katika bajeti mwaka huu, kaunti ya Nakuru imeitaka serikali kutenga shilingi milioni 300 zitakazoelekezwa katika kilimo cha pareto.
I've already talked to the governors and the leadership of the other peripheral growing counties, 18 of them, and they are in agreement that we support each other so that we revive this sector.
We're going to fix it once and for all. There's mismanagement that has been happening for all those years will have to stop.
Kando na pareto, serikali ya kaunti ya Nakuru pia inaangazia masuala mengine kama vile kuimarisha ukuzaji wa mimea tofauti pamoja na ufugaji wa mifugo kama vile ng'ombe wa maziwa.
Of course, agriculture, they need to tap especially from the Molo, this Molo site and Solai. They need to tap the resource of agricultural, which are best in that place. And then they leave in Naivasha for horticultural things because of the water and greenhouses.
Tuko na shida shughuli mzima in this county, na tuko na resources ambaye are not helping us. One, hapa chini Naivasha Tuko maua inauzwa ng'ambo is in terms of billions of Kenya shillings. And what do we have? Ni wasichana wetu wanaenda pale wanalipa 120 by the end of the day. Hiyo ndio mshahara yao.
Vijana pia wametakiwa kujiunga na taasisi zinazotoa mafunzo kuhusu ukulima ili kuweza kutumia nafasi zitakazotolewa kujikidhi kimaisha.
Kuna kozi nyingine tena ambao wanafunzi ama vijana katika nchi hii wanahitaji.
Jitihada za kuwavutia wawekezaji pia zimeanzishwa.
We want the people participation to be highlighted. That's what we address when we are talking about good governance.
Ni ahadi ambazo iwapo zitatimizwa, bila shaka zitaweka uchumi wa eneo hili katika kiwango cha juu.
Ni wakati wa dispensation. We want to give Nakuru County the best.
Wanaenda wanakuja kusomea sisi budget ambayo ni ya Nakuru County. You cannot give people a budget kama hukuwauliza their priorities.
We have potential, but it depends on how the quick MCAs can get out of their wrangles and work with the governor.
Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.